Jina naitwa Baraka Frenki Kahindi, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kimataifa Kampala nchini Tanzania. Niko mwaka wa kwanza wa kozi ya Bachelor of Information Technology. Kwa ufupi, nimetoka shule huria ya Ukonga Skillful Open School ambapo nilikuja baada ya kutofanya vizuri kwenye matokeo yangu ya kidato cha nne, na kwa kuwa sikufanya vizuri, basi kwenye kusikiliza redio huku nikasikia kwamba kuna kituo ambacho watu wanarudia mitihani na watu wanafanya vizuri. Kwa baada ya kusikia nikatafuta mawasiliano yao, nikawasiliana nao, nikafika mpaka kituoni kwenda kujiridhisha. Maana pengine wanasemaga tu kuna vituo, kuna vituo, alafu kumbe unakuta watu wanasomea kwenye mabanda. Lakini pale nikakuta kwamba mazingira mazuri kiukweli yakani inspire mimi, na nikakuta walimu wazuri wakanishauri kwamba nawezaje kusoma ili kufikia malengo yangu. Kwa hiyo nikasema nijipe muda mzuri kwa ajili ya kusoma. Kwa hiyo nilichokifanya nikaanza kusoma QT. Kwa hiyo Ukonga Skillful mimi nimeanza kusoma pale QT, kwa maana kwamba form 1 na form 2 kwa mwaka mmoja. Baada ya hapo nikafanya mtihani qualifying test, nikaendelea na masomo ya form 3 na form 4 kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo nikawa nimemaliza hapo. Kwa hiyo nikafanya mtihani wangu wa taifa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa jitihada za walimu wa Ukonga Skillful nikafanikiwa kupata pass mark nzuri, nikaendelea pale pale Ukonga Skillful kwa kujiunga na kidato cha 5 na 6 kwa mwaka mmoja. Kitu ambacho nimekishangaa kwamba nimeweza kusoma Ukonga Skillful kwa muda mfupi sana, lakini nimepata matokeo makubwa sana. Kwamba nilipomaliza mwanzo ilikuwa ndo nimesema ndo imetosha, ndo basi, kwa sababu pia nilipata vitisho kwamba unarudia mtihani, unajua kurudia kulivyo wewe. Yaani wewe kama ulipata mwanzo 4, wewe ndo unaenda kupata 0. Watu maneno kama hayo. Lakini nashukuru kwamba familia yangu imekuwa very supportive, wameniinua kwa kiasi chake, wakaniambia unaweza na unaweza kufika, wewe muamini Mungu tu na tunaamini kwamba uko sehemu sahihi. Kwa hiyo kupitia familia nikapata moyo, na kupitia walimu wa Ukonga Skillful ndo akazidi kunipa imani kwamba mimi naweza na kwamba hakuna aliyezaliwa ambaye hana akili, isipokuwa tu changamoto mbalimbali ndo zinasababisha watu kwenda labda kushindwa na vitu kama hivyo. Lakini baada ya masomo yangu ya form 5 na form 6 kwa mwaka mmoja na matokeo yakatoka tena, kwangu mimi naweza nikasema ni muujiza tena, Mungu amenisaidia nikafanya vizuri, na sasa hivi niko chuo cha Kampala hapa nchini Tanzania. Kwa namshukuru Mungu kwamba sasa hizi na mimi at least kwamba nikitembea nasema na mimi niko chuo kikuu. Kwa hiyo ninachowaambia watu wengine ni kwamba haya maisha unaweza kujiona kwamba wewe hufai au kujiona kwamba umeishia sehemu fulani huwezi, lakini ukipata sehemu sahihi na watu sahihi wakakuencourage, wakakushape, ukapata mentors mzuri, kwa sababu pale Ukonga bwana, kitu ambacho nimejifunza pia wanalea. Kuna ile ualimu lakini pia wanalea, kwamba kila mwanafunzi yuko na mwalimu wake ambaye anakuwa ndo kama mlezi wake, kama mzazi wake. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa kufahamu kwamba kuna changamoto gani ambazo mwanafunzi anapitia, kuna mambo gani ambayo mwanafunzi huyu anahitajika kwamba akielekezwa kidogo tu anaweza. Kweli Ukonga Skillful ndo majibu yako, kwamba kuna mtoto ameshindwa wapi, ameshindwa wapi, mpeleke pale na utakuja kushuhudia siku moja.
Walikuwepo wengi wenye matokeo kama wewe, wakafanya maamuzi na sasa hivi wako elimu za juu. Ndio wakati huu, karibu fanya uchaguzi ulio sahihi, fika Ukonga Skillful, tukuvushe, tukupeleke chuo kikuu. Tupigie kwa namba ya simu 0766 25 70 81.